Arise,
Waambie tena.
usiogope. Kwa majina naitwa Miriam Pantaleon Mgina. Nimekuja hapa kumwaibisha shetani. Mungu amenitendea mambo mengi sana. Nilikuwa nikifanya kazi Omani kwa muda wa miaka 8 au 9.
Umefanya kazi Oman miaka 8 au 9.
Yes.
Ndio.
Nimefanya kazi Omani, huwezi amini. Yaani pesa zote nilizokuwa nazipata, hakuna kitu ambacho nilikuwa nafanyia.
Ndio.
Yaani napata pesa natuma nyumbani, naambia mninunulie kiwanja, na kuja kiwanja hamna.
Unakuta hamna.
Hamna.
Wamekula hela.
Natuma pesa nikaanza kulima huko Ruvuma. Natuma pesa kwa ajili wanilimie, nakuja nakuta hamna mazao, hawakuhudumia. Pesa zimepotea. Sasa nikawa nimerudi kule, nikawa naongea na mama, nikamwambia mama, nimechoka kufanya kazi miaka mingi nimefanya, hakuna kitu nimepata.
Ndio.
Alafu isitoshe huku naona mambo yangu hata hayaendi. Mama kaniambia, mwanangu, ingia kwenye simu yako, ingia YouTube, nenda kaandike Arise and Shine, mfuatilie mtumishi wa Mungu anaitwa Mwamposa.
Oman, ukiwa Oman huko.
Ndio.
Eh?
Nimekaa, mama ananiambia hivyo, nikawa sifuatilii. Wala nilikuwa sikuamini.
Ulikuwa uniamini?
Ndio. Lakini mama akawa kila nikiongea na mama kupitia WhatsApp nilikuwa naongea naye. Mama ananiambia, wewe si nimekuambia uingie YouTube ufuatilie. Kila nikiongea na mama naambia mama mambo hayaendi, nimechoka. Ananiambia nimekwambia mfuatilie Mwamposa, ingia YouTube. Mara ya tatu, mara ya nne nikamfuatilia mama alivyoniambia, nikaenda.
Aha.
Nikaenda YouTube, nikaandika, nikafuatilia. Nikafuatilia kama ibada nusu, nikaacha, nikawa sikuamini bado.
Bado niamini.
Mara ya tano mama tena akaniambia, nikamwambia lakini mama, mimi Mwamposa simwamini. Akaniambia humwamini kwa nini? Nikamwambia mama, watu wanamuongea sana kwamba sijui Freemason, sijui nini, mama simwamini.
Wananiita Au ukasema huyu ni Freemason.
Freemason. Ndio, mimi nilikuwa sisemi kitu, Lakini ndio, kwa sababu ninaogopa sana kumsema mtumishi wa Mungu, aliyakuwa hujui ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu.
Ukusema. Ulitumia hekima.
Ndio. Kwa mimi nikawa naongea na mama. Nilivyokuwa naongea na mama, mama akaniambia endelea kumfuatilia. Basi nikachukua hatua nikaenda kufuatilia.
Hata kama unasikia ni Freemason unasema ngoja nifuatilie.
Ndio, nikaenda kufuatilia, nimekufuatilia siku hiyo nikamaliza ibada nzima. Nikaanza kupata imani kidogo. Nikaendelea kufuatilia YouTube na kufuatilia na kufuatilia. Baadaye ikatokea mkesha ule ambao ulifanyika mwaka 2022 nani?
Uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa.
Ndio.
Nilikesha ile kuanzia usiku mpaka asubuhi.
Kwenye TV.
Kwenye TV ndio.
Ndio.
Nilifuatilia, nikafuatilia, baba huwezi amini. Mambo yakaanza kufunguka.
Aha.
Nikawa nimemaliza kufanya kazi, nikawa nimemaliza ule mkataba wangu, nikanunua visa ya visa kule ukitaka kununua unapata milioni 5, milioni 6, inategemeana. Nikanunua visa. Baba huwezi amini, nilivyonunua ile visa nikasema sasa nijishughulishe na nini, nifanye daiwaka kazi au vipi? Kitu kaniambia ingia ufanye biashara.
Aha.
Nikaingia kufanya biashara online. Sina duka.
Huna duka?
Sina duka. Nafanya biashara online, nikawa nachukua mizigo huku Tanzania, nachukua na mizigo nani Dubai, umeona, naenda naipeleka Omani, nafanya biashara.
Aha.
Nilipomaliza nimefanya biashara, bado biashara ikawa inayumba yumba. Lakini kuna kitu kinaniambia acha biashara, lakini nikasema kuna kitu kingine kinaniambia endelea. Nikasema huyu ananiambia niache, huyu ni shetani. Nikaendelea kufanya ile biashara. Baba huwezi amini, ndani ya mwaka mmoja baada ya ule mkesha vuka na chako, nilikamata si chini ya milioni 40 mikononi.
ndio Pigia Yesu makofi. Ambazo hujawahi kukamata.
Sijawahi kukamata. Baba, ile pesa nikaja Tanzania. Nilipokuwa nimefika Tanzania, nilikuwa nimejenga, kuna sehemu nilinunua kiwanja, na kile kiwanja alinunulia mama.
Ndiyo.
Nikaja nikaanza kujenga msingi. Nilipoanza kujenga msingi, watu wakaniambiaje? Oh, hapa hivi kuna roho ya magofu. Kwa hiyo ya magofu. Kwa maana hiyo mimi nikijenga nyumba yangu Itabaki gofu.
itabaki gofu.
Mimi wakati wao wanaongea hivyo, mimi nikakataa ile hali, nikasema nyumba yangu haitakuwa gofu kwa jina la Yesu. Umeona, ndo nikaenda Omani, ndo nikapambana, nikapata ile biashara, nikafanya, nikapata zile hela. Huwezi amini baba, nimerudi safari hii, nimejenga nyumba, nimemaliza na nimehamia.
Umekamilisha?
Ndio.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo hapo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ni jumba la baraka. Na wewe pokea. Umeshahamia?
Nimeshahamia.
Yaani hapo umekamilisha zaidi hapo.
Nimekamilisha zaidi ya hapo.
Ehe.
Ila picha sina. Baba, huwezi amini, baada ya hapo Mungu amenibariki vitu vingi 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 kupitia wewe. Mungu akubariki sana.
Ndiyo. Amen.
Na pia nilikuwa sipati mtoto toka nimepata mtoto wangu wa kwanza, sasa hivi ana miaka 12.
Hukupata tena mtoto.
Sasa nikawa najiunganisha kwenye Komboa Familia nikiwa huko Omani. Nimejiunganisha kwenye Komboa Familia, nikawa na chat na kuna mtumishi nilikuwa na chat naye, nikamwambia mimi nataka nipate mtoto. Akasema endelea kujiungamanisha kwenye Komboa Familia. Nikamwambia najiungamanisha, kumbe naongea hivyo mimi tayari nishapata ujauzito sijielewi, Bila kujua.
Bila kujua.
Ndani nimekuja kujijua kama wiki mbili. Nikasema kwa hiyo siku zile nilikuwa naongea na mtumishi, nilikuwa na chat naye, kumbe nilikuwa tayari nimeshapokea.
Aha.
Namshukuru Mungu, mtoto ndio huyo hapa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.